Mara tena yule profesa mtangazaji wa Koboy TV Online imerudi tena, alafu pembeni yangu nina mwamba fulani hivi. Ukimwangalia kama anang'ang'aa hivi kama anameremeremeta, lakini ataweza kuuza mwenyewe kwa sababu ni mara ya kwanza kutoka kwenye mitambo yetu ya Koboy TV Online, alafu tutazidi kupeana mastori, tutaona kujulikana, ataona kujulikana, tutamsema jina, alafu tuzidi kwenda kutangaza mambo mengine. Alafu kama ni mara kwanza kufuatilia TV yetu ya Koboy TV Online, basi fanya tap tu kusubscribe, kushare na kucomment, upate kwa kwanza kupata taarifa kama na hizi, mambo kama na haya, mambo matamu matamu, burudani kama na hizi, na support yako ndio nguvu zetu sisi. Kuleta makubwa au kusema hivi bure bure si shwari, lakini ukifanya kusubscribe unapata nguvu. Kaka, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Shukrani sana, tunashukuru Mungu. Labda wewe sijui
Kisanga tu.
majina kwa nani? Majina ni nani sasa?
Jux Boy.
Jux Boy.
Yes.
Jina zuri kama wewe, sijui kama unafanana Jux yule aliyemoa Priscilla.
Hamna, hiyo ni Jux mimi tu yani.
Wewe ni Jux wewe, sio Jux yule.
Yeah. Hamna. Ule kaiba tu jina hilo.
Wewe ni Jux wewe. Ikionyesha kwamba wewe ndio ulianza mapema kabla yake.
Yeah.
Ukaitwa Jux akaja kusema
Ule ni Juma.
ule Juma wewe ndio Jux.
Yeah.
Okay, Jux, leo tuko katika sherehe ya kina mama, tuanzie kwanza hapo. Vipi sherehe kama na leo umeonaje kama wewe?
Sherehe ipo fresh kabisa yani. Sijawahi kuona kitu kama na hichi hapa kwenye set. Yaani hii hapa imekuwa kali kabisa.
Kwa hiyo mama zetu unapatia kama asilimia ngapi hivi kwa kuandaa sherehe kama na hii?
Kusema kweli nisikuwe mnafiki. Yaani katika 100% inapashana 99.
99.
Yeah.
Kwa hiyo umejitahidi kabisa kwa asilimia hizo.
Kabisa ni.
Poa. Vile vile Jux Boy ni sikukuu ya kina mama. Mama zetu wako hapa. Tumezaliana na kina mama. Leo ni sikukuu ya kina mama, kwa hiyo neno moja kwa mama kwanza asikie huko nyumbani alipo ama popote pale alipo, aseme kwamba mwanangu Jux kumbe bado ananipenda na anazidi kunipenda, anazidi kunitangazia upendo popote pale alipo. Neno moja kwa mama usiku wa leo.
Neno moja tu yani kwamba nawapenda sana wamama wote. Yeah, nawapenda sana yani.
Unapenda mama zote? Mama wote unawapenda.
Yeah.
Tuseme mama yako ya mzazi. Neno moja kwa mama yako mzazi.
Au mzazi pia vile vile neno moja hiyo ambayo nataka kuongea wewe na ni nampenda sana tu yani. Na nitazidi kumpenda pia. Nasubiri yale matunda yangu.
Mama Jux, pote ulipo, Mungu asikuchukue mapema, tunazidi kuombea miaka mingi sana ili matunda ya Jux Boy upate kwenda na yala miti yake ambayo anazidi kuyapanda, ama kama ni apple, kama ni orange, subiri uvune ili upate kula, kwa maana matunda ya miti ya Jux yanakwenda kuuza matunda hivi punde karibuni. Kaka, wewe kama Jux Boy unajishughulisha na kazi gani hapa Marekani?
Kuna kazi tatu ambazo waga najishughulisha nayo.
Ndio.
Ya kubwa zaidi ni uchoraji.
Uchoraji.
Yeah.
Kwa hiyo ni mchoraji mzuri kabisa.
Nyinyi ndio mtaona sasa.
Ndio, mimi nilipata kutembelea mtandao wako wa Facebook, Jux Boy Facebook pale, nikakuta umemchora dada piece fulani hivi, mwigizaji wa movie zetu za Kibembe. Mimi nikasema huyu naye ndiye amejitahidi kuchora namna hii. Nikaja kusikia ni Jux Boy, nikaona siku moja nitamtafuta huyu dogo nipate kusikia mastori. Vipi kazi kama na ile ambacho kinakuinspire sana kufanya kazi kama hiyo uchoraji ni nini sana?
Kusema ukweli kitu ambacho kinanifaa sana kivile ni comment zenu cha kwanza. Maana kipindi nilipoanza ile kazi kweli waliokuwa wananiponda walikuwa ni wengi sana kuzidi ambao wananitapa. Unaona? Lakini nilivyoona vile sikukata tamaa, maana niliona kwenye kazi lazima kuna waga mitihani mingi sana, so mpaka hivi nachora hivi kwa sasa hivi like comment nyingi tu. Wakusema eti kama najua, wengine wanasema eti sivijui niache. Yaani ni hivyo tu, namshukuru Mungu tu bado naendelea nayo na nazidi kupanda viwango. Yeah.
Na kwa kazi kama na ile uchoraji, kuchora watu kama na hao maarufu ambao ni famous, inakuingizia kipato fulani kwa ngambo moja ama vipi?
Ya, cha kwanza nikichora watu kama na hao, kwa upande mwingine waga kwanza ananipashia ule umaarufu wa watu kuweza kutazama. Kwa hata ukiangalia kwenye page yangu ambazo zimeenda sana ni hao watu famous ambao nimewachora kuzidi zile zingine ambazo nichora nyuma. Yeah. And then pia vile vile yani hata kipato kwenye hela, yeah, fresh tu.
Yaani kipato kinaingia kabisa. Kwa hiyo ukisema hapa hivi usiku nimelala nimeamka namchora Paru mapesa, kipato kinaingia kweli, sio hivyo?
Yeah, mzuka. Kipato kinaingia mzee. Hakuna kazi ya bure Marekani.
Ama ukikaa ukifumba macho ukilala ukiamka umechora Diamond, hela zinaingia fresh.
Kwa Diamond hapo ili kuangalia nani ndio amenipashia hiyo connection. Au nikichora kujisikia mwenyewe kutaingia kipato. Yeah, ila itatembea tu yani.
Okay, na ili upate connection na watu kama maarufu kama nao, unafanya njia gani? Kwenye unapitia social media ama namba za WhatsApp ama vipi?
Instagram zaidi.
Oh, una DM, unafanya DM, mambo mengine biashara inaenda.
Yeah.
Ndio. Na swali lingine ambalo nataka niulize kuhusiana na talent yako, unajua talent ya uchoraji ni talent ambayo inacheza na akili sana. Ni talent ambayo inachukua muda, inachukua umakini wa hali ya juu. Wewe kama wewe umakini, unaweza ukajirate katika pasenti ngapi za umakini? Ukiambiwa kwamba bana una glasi 100, chukua hizo glasi 100 zifikishe wapi? Chumbani. Kweli zinafika 100 ziko salama ama zinapunguka kwa kuvunjika? Umakini wako asilimia ngapi hivi?
Katika uchoraji.
Ndio.
Kwa sasa naweza sema ni asilimia 87.
87.
Yeah.
Ndio umakini uko nao na ndio percentage ambazo uko nazo kwa uchoraji.
Yeah.
Ili zifike 100 unaweza kufanya kitu gani, ama unaweza kumwambia watazamaji amana bado wanajaribu kufanya kazi kama na hiyo ya uchoraji ili wafikishe katika asilimia 100, wafanye nini ili wajiongeze katika hali kama na hiyo?
Ni vifaa.
Vifaa.
Yeah. Yaani kitu ambacho kinaniweka nyuma sasa hivi ni vifaa.
Ni vifaa.
Yeah, ingekuwa tu kama na vifaa kabisa vile vizuri, nadhani ingekuwa kwa mbali sana. Ila vifaa tu ndio vinazingua sana.
Unajua ni Koboy TV Online, na kama Koboy TV Online mambo kusapotiana vijana kama na sisi tunazidi kusapotiana, ndio kazi ambayo tunazidi kuifanya na ndio vizuri, kwa sababu vijana ndio taifa la kesho. Unapomsaidia kijana mwenzako ni kama tumejisaidia wewe, kwa sababu kesho na kesho kutwa huyo huyo kijana ndo atakubeba ukifa, jeneza lako atanyangula yeye, msaada wako atakupa wewe. Kwa hiyo kaka anasema kwamba yeye ni mchoraji mzuri na ni kweli kazi yake utakuipata, basi mtafute kwenye Facebook yake utakuta pale ameposti, Instagram ingia utapata picha nzuri ameziposti, unaona. Lakini kazi anasema kwamba kazi ni ngumu kwa sababu ya nini? Vifaa. Na kinachosukuma vifaa si ni zile mani ambao wanasemaga mshiko. Kwa hiyo ndugu zangu mtazamaji wa Koboy TV Online, popote pale ulipo, ukiguswa na swala kama na hili, basi fanya chap kumcheki DM, afu fanya chap la kusaidia, hata $1 inasaidia kununua hata nini, hata pencil, hata $5 inasaidia kununua hata nini, wherever, hata rangi inachora inapaka vizuri. Kwa hiyo mimi naweza sema kwa sisi vijana ni sawa kujiajiri, lakini shida nyingine tunakosa support. Sasa swali kama na hilo kwa mashabiki, ama unaweza sema nini? Kwa sababu ili upate support kwa watu unabidi ufanye kitu gani, njia gani utumie? Kwa sababu vile vile ni vigumu hata sisi Koboy TV kupata watu kama na hivyo ni vigumu. Watu wengine na photographer, wewe kama vile wachoraji, waigizaji, inakuwa ni vigumu sana vitu kutembea kwa sababu kukosa support. Tunafanya tunafeli wapi zaidi?
Unajua tukienda hata kwenye kabila zetu hizi za Kibembe, yaani kusapotiana waga tuna ugumu sana. Yaani zaidi sana waga tutaki wengine wafanikiwe. Ndio maana wakuta mtu ukifanya kazi yako wengi sana wanakuponda kuliko ambao wanakusifia. Unaona? Wanasema anapoteza muda ule. Alafu wewe unafanya kazi yako, mtu anakuja kuambia unapoteza muda, utajisikiaje?
Vibaya sana, inauma, sio nzuri.
Wakati wewe unachora ili uingize kipato, alafu mtu mwingine kwenye kazi yako anakuja kuambia unapoteza muda. Sasa ndio kitu ambacho ni unakuta watu vipi? Alafu tena watu wao ndio wanakuja Jux nichore. Alafu tena anakuja nichore kwa bure. Sasa inaingia akilini.
Sasa inakuwa like una
Inaingia akilini.
ingia hata kidogo, yaani unapoteza muda, unapoteza na hela, kila kitu.
Ndio hapo.
Ndugu zangu, tujaribu kubadilika, kwa sababu unajua support yenu. Unajua Wabembe wana msemo fulani ambao wanasema kwamba mwana oo takuchala komanda kama nyeketa leo takuchala kanyo kama nyeketa lomanda, ikimaanisha kwamba nini? Kwamba mtoto yeye afanikiwe lazima mizizi ya baba ama familia ama wapendwa jamii isapoti. Kwa hiyo unaposupport kijana wako ni kama vile unampatia nini? Unampatia mabawa ya kuruka, inakuwa ni fresh sana. Kwa hiyo tubadilike sana kwa jamii yetu, kupata mambo kama matamu kama na vijana tunao wana talent nzuri, tunao wana vipaji, lakini shida inafilisha ni nini? Support. Ili kupata support, ndugu zangu, jaribu kufanya chap chap, kucheki ndugu yako. Ukimwona ndugu yako amefanya kitu kizuri, msupport, usimponde. Unajua tusiwe na ile hali ya unafiki kwamba anaweza wapi, mimi hata namshinda, ila ukipewa pesa uchore basi inakaa miaka 5 hujatoa hata kichwa, lakini mwenzako chap chap tu ameweza kuchora peke yake. Kwa hiyo ni sawa sana, tuendelee kufanya kazi kama na hiyo. Kaka, napenda kupongeza sana kwa sababu najua ni vijana wachache sana ambao na kipaji kama na cha kuchora na kipaji kizuri sana. Hivi kuna kazi nyingine gani ambazo unaona fikiria kwamba kuchora ikikufelisha ama ukiona kuchora ingize kipato, ukajaribu na kazi nyingine gani?
Udaktari. Ya udaktari kabisa, waga najiona kama na ka experience kidogo hivi, japokuwa sijapitia mafunzo.
Ila unasoma na lengo lako moja, ukija fika kwamba vyuo vikuu lazima usomee udaktari, sio hivyo?
Yeah. Kwa sasa hivi nasomea vitu viwili. Yeah. Ila mojawapo hapo ya kuchora pia.
Ile ingine siwezi nikataja.
Hiyo nyingine ni secret, iko private.
Hiyo iko private. Yeah, kwa sababu
Ila upate hiyo ya private, mtafute tu DM, utamcheki unambeba, niambie ya private. Akitaka kutoboa siri, anakutobolea huko huko DM, afu nafanya na kufollow huko huko Instagram, followers zinapanda, afu mambo mengine cheko kinaingia, sio hivyo? Shout out sana ndugu zangu watazamaji wa Koboy TV Online, ulikuwa na mtangazaji wako Profesa nyuma kamera, nilikuwa na mtu wangu wa nguvu sana Paru Mapesa, na nilikuwa na kijana ambaye anaitwa kama Juksi, mchoraji bora katika siri ya Columbus. Sijapata kuona mwenyewe, ila kama kuna mwingine ambaye anamjua anazidi anamchora kumzidi, basi mlete kwenye Koboy TV Online na sisi tupate kumjua, tupate kumtambulisha, na labda siku moja tunaweza tuka Koboy TV kaandaa mashindano ya wachoraji wakapata japokuwa mbili tatu ya sabuni, maisha yanaendelea. Kusapotiana ndo kazi ambayo tunataka, na ndo maana Koboy TV tumesimama, tumeshimika mizizi ili vijana wale ambao katika wana vipaji ambavyo hawawezi kusimama, sisi kama sisi tunapata kuwapatia nguvu za kupata nini, fame na kusimama, inakuwa ni poa sana. Kaka, swali la mwisho, kwa sababu unajua tunakwenda na mida na mida yetu imetuacha sana, ila swali la mwisho tu ni kwamba unajua leo ni siku ya kina mama, ningetaka wewe kama wewe dakika moja tu umtape mamako, dakika moja,
say mtape mamangu dakika moja tu.
dakika moja tu, dakika moja inatosha, umtape mamako. Mamangu, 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 mamako mtape sasa.
Sema kweli mama yangu ni mwanamke shupavu sana, sijaiona. Yeah, ni mtu ambaye anajituma sana. Ni mtu ambaye hataki mtoto wake aliye na kitu wakati hicho kitu anacho.
Mama, mama
Yeah. Au hata kama anacho atapambana ili akipate, ili nifurahi.
ndo mama huyo, huo ndo upendo wa mama.
Ni mtu ambaye anajituma sana kusema kweli. Yeah.
Mtazamaji wa Koboy TV Online, ulikuwa na mtangazaji wako Profesa, nilikuwa na kijana wangu wa nguvu sana Juksi, ambaye mchoraji wetu hapa kwetu Columbus. Ukitaka kuchorwa basi mtafute, utapata kuchorwa. Vile vile na mimi nataka niseme neno moja tu, kwa sababu unajua siku ya leo ni siku ya kina mama duniani. Sisi ambao mama zetu wametangulia mbele za haki, tunasema tu inshallah Mungu apumzishe mahali pema peponi, na wale ambao mama zao bado wako vitandani katika vitanda vya magonjwa, tunaombea Mungu apate kuwapatia uzima, na ambao wako mateti mbalimbali na ambao Afrika vile tunasema mama zetu tunawapenda wote. Wimbo mmoja tu wa kina mama usiku wa leo tutakwenda kuimba na Mr. Juksi. Mimi naanzisha, basi namalizia. Nani kama mama?
Oh, yeah, nani kama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi mitisa tumboni mwako. Hey.
Pole sana. Hey! Asante sana mtazamaji wa Koboy TV Online.